Mchezo tayari umekwisha anza baada ya filimbi ya mwamuzi, ukianzishwa mpira katikati na Simba Sports Club. Simba dhidi ya Namungo, akiambiwa Shomari Kapombe, mpira tayari umeshatoka nje. Alisha atapiga moja kwa moja. Nachonganishwa pasi ndani kwa Chamou. Chamou Karaboue kinakwenda kuweka ndani, anaambia ni offside. Mlinzi wa kati ule ambiwa tayari alikuwa mbele zaidi ya safu ya ulinzi. Eli Catalyst, pasi ya kutamaliza kwa Kante. A control, jaribu Kante! Wakati ule mpira unakwenda nje. Aliamua kujaribu yeye mwenyewe kutoka nje ya 18. Mpira chini chini ule unakwenda nje. Na hiyo inakwenda kwa goal kick. Mpanzu yeye mwenyewe anaamua kwenda Eli. Elie Mpanzu. Steven, lakini ni Joshua Mutale. Bado yuko nayo Budo, anapita katikati yao. Joshua Mutale! Nafasi ashindwa kuitumia vyema, anaondosha ule mpira. Joshua Mutale kwa nafasi ambayo alipata, mpira ambao alitengewa na Elie Mpanzu. Alipita katikati yao, lakini mlinda mlango aliweza kuwa imara zaidi. Tazama namna ambavyo alipita katikati ya Faria Unongo na Hussein Kazi. Lakini mpira ambao aliupiga na Hima anakwenda kukaa kwenye njia. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Simba kupata bao la kuongoza. Ala. Steven Mukwala Dese anapambana, anaacha pasi lakini bado yuko nayo Steven Mukwala. Niona alifanya jaribio, ni on target, lakini haikumsumbua Jonathan Nahimana. Anton pambana kutafuta nafasi. Anton aingiza ile cross ndani, anaingia Mukwala, anagonga mwamba, ule mpira unaondoshwa. Dese Anthony Mligo alifanikiwa kupiga ule mpira, striker refu kuliko goli, mpira ambao uliugusa ukagonga mwamba. Kine Joshua Mutale, Elie Mpanzu, jaribu Elie Mpanzu ambaye umegusa ule mpira nje, kutenga Joshua Mutale Budo, mpira ambao uliguswa na Daniel Amo. Haya, Joshua Mutale zungusha ule mpira juu kwenye nafasi, Chamou! Chamou Karaboue anafungua akaunti yake ya mabao, bao la kichwa. Juhudi zote zimeshindikana kwa kwenda kugusa ule mpira. Joshua Mutale Budo, in swing corner ile. Chamou Karaboue, macho yote yakiwa wazi, anatazama mpira ulipotoka, anainama kidogo mno, kimo cha ndama kwenda kufuata ule mpira na kwenda kuandika bao kwa Simba. Aliruka akaruka tena, lakini alishindwa kufika Jonathan Nahimana. Simba wanatangulia. Mechi iliyopita Rushine De Reuck, na mechi hii ni Chamou Karaboue. What? Abdulkarim Kiswanya, lakini filimbi ambayo inasikika ni ya kukamilisha dakika 45 za kwanza. Charles Lukindo kuchukua nafasi yake, kila timu ikifanya badiliko la mchezaji mmoja mmoja kuelekea dakika 45 za pili. Kante anapiga pasi Rula na imefika mpira kwa Neo Maema. Maema! Goal kick. Kimwangalia mwamuzi kwa jicho la huruma, kiamini kwamba mpira uliguswa uwape kona. Pasi nzuri sana ile Alassane Kante Lakini Maema alichagua kupiga mwenyewe mpira ambao unapita juu, lazimisha anikiwa kuchukua tena Kante, anapambana Joshua Mutale, anafika kwenye mpira, anamwekea Anthony Mligo, anachezewa foul. Anton alikwenda kuweka mwili njiani na Hibat Lukindo akaenda kusukuma. Ni mpira wa kutenga wenye faida kwa Simba, akipanga wachezaji wake Jonathan Nahimana. Maema yuko kwa karibu zaidi, unazungusha ule mpira na Maema kwenye nafasi, Rushine De Reuck anaandika bao la pili kwa upande wa Simba. Aliuvizia ule mpira ambao unamfanya Selemani Matola apige makofi. Sipige makofi utachoka, mikono itauma. Mamelodi wa zamani ndio Simba wa sasa. Neo Maema alizungusha ule mpira nyuzi 180, mpira ambao unamkuta Rushine De Reuck kwenye nafasi, anakwenda kugusa kwa umaliziaji wa kistriker kabisa, ule mguu wa nje anaubindua tu, mpira unakaa vyema na kwenda kupokelewa na nyavu kiurahisi. Simba 2 Namungo 0. Rogers Gabriel anakamata mpira, Yakub Fabrice Ngoi, Pius Buswita, Yona Yakub akionekana mshindi wa Safari Field Challenge 2025 msimu wa 10, mwongoza watalii bora yule Daudi Morel. Haya, Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu anafunga bao la tatu kwa Simba. Pasi nzuri ambayo yeye mwenyewe alipambana kuchukua ule mpira. Makosa kiulize Daniel Emo alimweka chini Hussein Kazi, akampa godoro, akamwambia hii ndio kazi ya mwalimu, kwenda kuwaongoza wengine pia. Selemani we anatema mate kushoto, anafikia kulia. Hussein Kazi akadondoka chini na kwenda kuandika bao la tatu. Amtafuta Selemani Mwalimu, afanikiwa kumwacha, lakini anaambiwa hakuna chochote ambacho kimetokea. Aliingia na alipambana Selemani Mwalimu. Mwamuzi aliona ni fair challenge kati yake na Daniel Amo. Aliona hakuna chochote chenye faida kwa Simba kwenye nafasi hii. Ni mpira ambao imefika diagonal pass ile pembeni. Jigwa anaingiza mpira chini chini kwenye nafasi na Mungu anashindwa kutumia nafasi hiyo vyema. Mpira ambao bado hujatoka, upo katika eneo la kucheza, anapambana Shomari Kapombe kwenda kuwahi. Kini Pius Buswita. Ni full time. Ushindi unawapeleka katika kilele cha msimamo Simba Sports Club kwa mechi mbili mfululizo akifunga mabao 6. Ni full time. Simba Sports Club 3 Namungo Football Club 0.